Amen. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako.
Naweza
Baada ya leo
kufanya.
tunaendelea na somo la kuombea familia, lakini kwenye kipengele cha kuharibu nira zinazotesa familia. Na hili somo Jumatano, hakikisha unakuja kwa ajili ya mafundisho haya. Ni wangapi leo wamekuja na picha za familia zao? Amen. Jumatano hakikisha umekuja na picha za familia. Inaweza ikawa haubebi, lakini ziko kwenye simu. Basi uje na simu, tutaziombea. Ikiwa picha zinaenda kwa mganga na zinafanya kazi, kwa Mungu wetu ni zaidi. Kama unanielewa sema amen. Kwa Mungu wetu ni zaidi. Tutaenda kuombea. Wengine ni walevi kupindukia. Usichoke kumwombea kwa sababu ya pombe. Hiyo ni roho tu imemshikilia. Kapambana tu kumwombea, maana atafunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo basi ni baraka iliyoje ukisimama na neno hili, nawe utaenda kufanikiwa na kuona neema ya Bwana. Nira ni kifungo ambacho kinaweza kikamfunga mtu na kumtumikisha pasipo ridhaa yake. Ng'ombe kule Arusha tukiwalimisha, hawaingii kwenye nira kwa ridhaa yao, tunawalazimisha na wanaingia. Kwa hiyo unaweza ukawa nao umelazimishwa kuingia kwenye nira ambayo hata saa nyingine hujui imetoka wapi. Unajikuta unalima tu, maana wale dume wakubwa ndio waga wazoefu wa kubeba nira, na tunawafunga wale wadogo huku nyuma. Kwa hiyo penda wasipende, hawataweza chomoka, maana hawa wakubwa wako mbele wakiwavuta. Akitaka kutoroka, huyo mkubwa anamwambia hakuna kutoroka. Hivyo unakuta nira ni design hiyo, jembe linaenda na kokota, na baadaye unakuta wanaweza. Na unajua wale dume wakubwa waga wakimbii na jembe, wanaenda kama wataki, hata ukiwachapa fimbo, maana tayari wameshakuwa wazoefu. Nira ikikuzoea unaona tu maisha ya kawaida, lakini kumbe sio ya kawaida. Haleluya, sio ya nini? Sio ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze namna ambavyo unaweza kusimama na nira iliyoshikamanishwa na familia, kwa sababu tayari ni mnyororo ambao umewaunganisha system. Hakuna anayeweza kukimbia kwa ghafla. Na ndio maana unakuta watu wengi wakiokoka matatizo yanakuwa makubwa zaidi ya mwanzo. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakimbia, ile ni kitu ambacho kina misingi, kina misingi toka kule chini. Kwa hiyo huwezi ukakimbia kienyeji. Ukikimbia kienyeji kinakufuatilia, kwa sababu ina hati miliki ya kusimamia ulevi kwenye familia, ya kusimamia roho fulani ya kuchanganyikiwa kwenye familia. Kwa hiyo unakuta tu ipo pale imesimama. Halafu sasa kuna vitu vingine ambavyo vinasubiria ufikie umri fulani, vinatokea from nowhere. Uvimbe hauonekane ukiwa na miaka hiyo, miaka hiyo, miaka hiyo. Ikifika pale, ule ule uvimbe uliotoka kwa fulani unatokea kwako. Usione ni kitu ambacho ni sayansi, watakuongelesha vitu vingi, kwa sababu sayansi na ulimwengu wa roho vinapishana kwa kiasi fulani, vinapishana. Japo nao wanakuja kuambia kwenye familia yenu, nao watakuja tu kurudi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hawawezi kupata majibu pasipo kuingia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kujua, kujifunza namna ya kung'oa na kuharibu nira inayosimama kwenye familia yako. Usiposimama hakuna atakayeweza kusimama. Ni vizuri ujue kusimama kwako ni sehemu muhimu ya ukombozi wa familia. Na yale mambo ambayo unayaona tayari yapo kwa watoto wako, yashughulikie mapema, kwa sababu wewe ndio umeonyeshwa ili uweze kuyashughulikia. Haleluya. Kwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, ndio mstari ambao Mungu anamtokea Abraham. Abrahamu, ukisoma habari zake, baba yake aliyemzaa alizaa akiwa na miaka 70.
Yaani Ibrahim kuzaliwa kwake, alizaliwa baba yake alichelewa kuzaa. Wenzake wote walizaa wakiwa na miaka 28 30. Abraham mimba yake alikuja kuzaliwa baba yake akiwa na miaka 70. Sasa chekishia, Abraham yeye naye akaja kuingia kwenye mfumo wa kuzaa, hakuzaa na miaka 70. Alifika mahali ambapo ana miaka 100. Angalia hiyo hiyo issue inatembea inaenda paka kwa nani? Kwa Isaka. Issue hiyo inaenda inaishi kwa Isaka. Na inaenda haijaishia tu hapo, ikaenda kuishi pia kwa nani? Kwa Yakobo. Na haitokei, inatokea tu kwa yule ambaye ni mke. Ila ukienda pembeni unazaa. Narudia tena, ukienda pembeni unazaa, ila ukiendelea na mke mpaka ifikie pale penye nira, pale ambapo kile kitu kimesimama. Ndio maana Abraham kwa Sara hakuzaa mapema, ila kwa Hajiri alipoingia chap. Alafu sasa huu mpango huu uko pale pale, kumbe ni historia fulani imesimama kule. Kuna madhabahu zingine zinasimama tu kusumbua uchumi, kusumbua afya, kusumbua elimu, kusumbua eneo fulani, na iondoki kienyeji kienyeji, inatakiwa uishughulikie kwa undani zaidi. Jumatano nilifundisha, na kila wakati unapoacha kujifunza vile vile unabaki kwenye utumwa. Maana nira yote uliofungiwa ipo kwa ajili ya kukutumikisha. Hatua ya kwanza ya Mungu kuvunja nira katika maisha yako, Biblia inasema Mungu akamtokea Abraham, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, akamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako na mama yako, nami nitakufanya baba wa mataifa. Ina maana historia ilikuwa ikubaliani na Ibrahim akiendelea kukaa pale kwenye familia ataendelea kuteseka zaidi, wala atapata badiliko. Kwambia hatua ya kwanza muhimu sana ni kuweka agano jipya na Mungu. Ili nira ivunjike, lazima liwepo agano jipya, new covenant. Uishi kwa agano jipya. Na agano jipya ni lile ambalo nalitambua kwamba niko kwenye agano ambalo silihitaji, nahitaji agano jipya. Agano jipya ni mkataba mpya, tofauti na familia yako. Agano jipya. Ndio maana Yesu alitoa mkate akasema, mkate huu ni mwili wangu, mnapoula ni agano jipya. Wakashiriki. Kwa maana kwamba kumbe agano ni sehemu ya ushirika. Ibrahim anatokewa na Mungu akitakiwa apate ushirika kamili na Mungu ili nira ivunjike, apate agano la ushirika, agano la ushirika na Mungu. Pima katika maisha yako, ushirika wangu na Mungu kivipi, ukoje? Kuna watu unawajua wana miungu yao ambao wao wana agano lenye ushirika na wao. Ukimwona ametoka Ijumaa yuko mkoani, kila yuko mkoani, yuko mkoani na shughuli zinaenda. Kumbe kule kuna maagano ambayo anaenda kuyafanya, ile nira yake, ile patano lake, lile agano lake liendelee. Kwa hivyo ni vema ujue kwamba agano lako jipya na Mungu ndilo litakalovunja nira katika maisha yako. Sema kuanzia sasa, naitisha agano jipya la kutembea na Mungu kila nitakapokuwa, kwa jina la Yesu. Wapendwa, kwa kwenye agano na Mungu sio kwenye dhehebu au dini. Dhehebu au dini ni sehemu tu ambayo wanadamu wameweka utaratibu wa kwa ajili ya ibada zao. Lakini unaweza ukawa kwenye dhehebu au dini na bado ikawa ndio tatizo kubwa zaidi. Maana agano jipya halipatikani kwa mwanadamu, agano jipya linapatikana kwa Mungu. Agano jipya halitoki kwa nabii, linatokana kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba kwa mtume fulani ndio nita, hapana, ni Mungu peke yake ndiye anaweza kukusaidia utoke kwenye nira inayokutesa. Sema kwa jina la Yesu, nira yoyote inayotesa familia yangu leo ikaharibiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Isaya 58 mstari wa 6. Lakini anaelezea kwamba funga Mungu anayochagua ama mfungo wa kufunga Mungu anayochagua ni kufungua nira. Some pale mstari wa 6.
Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira
Sema kwa jina la Yesu, kila nira iliyosimama kwa miaka mingi leo naivunja kwa jina la Yesu.
iliyosimama kwa miaka mingi. Leo naivunja kwa jina la Yesu.
Nira yoyote niliyowekewa ili nitumikie leo naivunja kwa jina la Yesu.
Nira yoyote nitumikie kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Nira nimekuambia ni patano ambalo naliweka baina yako na Mungu ama na mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, usifungwe nira na wasioamini, maana pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Unapofunganishwa na mtu ambaye ni giza, usitegemee kwamba utakuwa huru. Na unajua hizi roho waga ziko hivi za nira. Unaweza ukaamua kusimama, lakini ukawa na rafiki ambaye ana nira sawa na ile uliokimbia. Umekimbia uchawi na ushirikina, lakini marafiki zako hawana stori zingine zaidi ya kuloga. Unajikuta kwamba ile nira inaendelea kukuvuta. Umeacha pombe, lakini marafiki zako wote mnakutana kwenye pombe. Unajikuta ile nira bado inashikilia vitu vyako, kwa sababu hautamshinda shetani kwa maombi tu. Utamshinda shetani kwa wewe kutokuwa na vitu vya shetani. Usije ukamkembea shetani toka kwa moto, toka kwa damu, toka kwa mafuta, wakati wewe umeshikilia vitu vyake. Shetani anatakiwa akikutana na wewe, akikuangalia, ukimwambia sina chako, na kweli ajue hakuna chochote anachokudai. Sema kwa jina la Yesu, nira yoyote inayokaribisha adui awe karibu yangu, leo iniachie kwa jina la Yesu.
Nira yoyote inayokaribisha adui ya karibu yangu leo iniachie kwa jina la Yesu.
Mungu anasema swaumu ama ibada ya kufunga aliyochagua ni kulegeza vifungo, ni kukata nira zinazoleta mateso. Sasa kuna nira za aina mbalimbali zinasumbua watu, na wewe kama muamini natakiwa usimame kinyume na nira inayofuatilia familia yako, maana zingine ziko tu zimewekezwa zikupate kwa umri fulani. Sema kwa jina la Yesu, kila nira iliyowekezwa inipate kwa umri ujao haitanishikilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila nira iliyowekezwa inipate kwa umri ujao haitanishikilia kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Ni vizuri ujue Mungu mwenyewe anasema katika Mathayo 11:29, anasema njooni mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu mwenyewe kumbe ana nira. Na leo hii ili uweze kuvunja vifungo vya nira ya familia yako, ruhusu Yesu Kristo awe sehemu ya maisha yako. Maana yeye akiingia pale kwenye ile familia, kila nira inabomoka.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nira yoyote iliyowekwa kwa viapo leo naenda kuibomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen. Maeneo mbalimbali katika maisha yanaweza akawa nira. Unaweza ukawa na eneo ambalo unaishi, kumbe ikawa ndio sehemu inakutumikisha. Eneo tu lile linakutumikisha. Unaweza ukawa umeenda Mbeya ukakuta kila kitu kikapotea, kumbe ni nira ya eneo lile linakutesa. Biblia inasema mtu wa Moabi alienda kwenye nchi ya mbali, alipoenda nchi kwao, ile nchi akaenda akapoteza mume, akapoteza watoto, akarudi hana kitu. Na aliporudi alilia, akajiita jina lake siitwi tena Naomi, niitwe Mara, kwa maana kwamba mchungu. Kumbe ameenda mahali ambapo panamletea nira ya mauti.
Nira ya mauti, akajikuta kila kitu kimepotea. Na aliporudi akakuta kwamba hakuna kitu ambacho anacho. Ila aliporudi katika nchi yake akarejeshewa. Sema leo lazima nirejeshewe. Sema tena leo lazima nirejeshewe. Kwa jina la Yesu naenda kurejeshewa kile ambacho nimekipoteza kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Yeremia 30 mstari wa 8, Mungu anasema nitakuvunjia nira hiyo. Ina maana Mungu mwenyewe hana furaha na nira inayokutumikisha. Hana furaha na kitu kinachokusumbua. Yeye anaivunja hiyo nira isiwepo kwenye maisha yako. Anaivunja isiwepo kwenye maisha yako. Hivi unaweza ukaona katika maisha unakuta mtu mwingine anashindwa, huyu anashinda, na hawana tofauti. Kumbe huyu hapa kuna nira amewekewa, huyu hapa kuna nira hana. Kuna kifungo ambacho anacho kinamtesa. Na ibada ya leo tunaenda kusimama kuikomboa familia. Sema familia yangu popote imefungwa leo iachiliwe. Esther mwanamke alikaa kwenye nyumba ya kifalme, ndugu zake wanateseka. Na ndipo Mordekai akamwambia ujumbe, akamwambia wewe ukinyamaza usidhani utakuwa salama. Unajua unaweza ukawa na pesa, usije ukajiona umefika, maana kinachowamaliza wale wasio na pesa hata wewe kitakufuata. Sema kwa jina la Yesu, leo nainuka. Lazima wakombolewe kwa jina la Yesu. Usije ukaona yule kafeli ukasema huyu hapana. Kinachokula kwa ndugu yako ujue kitakuja kwako. Kama sio kwako kitakuja kwa watoto wako. Ndio maana unasikia wengine mjomba ana tabia yake. Kwa nini iende kwa mjomba? Kwa sababu kuna spirit ambayo haijashughulikiwa. Sema kwa jina la Yesu, leo nasimama kama nabii, kama kuhani kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujue kabisa unahusika kuibeba watoke kwenye nira yoyote ambayo inawatesa. Jitahidi kwa jitihada zote, kwa maombi, kwa sadaka na kusimama kwa aina zote ya maombi. Usiombe maombi aina moja. Sala zote ni sehemu ya kwamba haina idadi. Sala zote kazihesabu. Sala za sadaka zinafika, sala za kilio zinafika, sala za maombolezo zinafika. Hizo zote ni eneo la sadaka. Ndio maana wale manabii wa Baali walifika mahali wakaanza kutoa sadaka ya kujichana. Sala za machozi ya damu. Yesu Kristo amelia, akililia watu wake, akililia Yerusalemu, kwa maana kwamba hili ni eneo muhimu sana la kuhakikisha unasimama kuvunja nira inayotesa familia yako. Sema kwa jina la Yesu, nira yoyote inayosimama kuitesa familia yangu leo haitasimama. Hebu tusome wakati namalizia. Yeremia 30 mstari wa 8.
Yeremia 30 mstari wa 8 anasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nira iliyokaa kwenye shingo leo ivunjike kama asemavyo Bwana.
Nira iliyokaa kwenye shingo leo ivunjike kama asemavyo Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nira yoyote inayoniunganisha na ufalme wa mateso leo naivunja kwa jina la Yesu.
Nira yoyote inayoniunganisha na ufalme wa mateso leo naivunja kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen.
Amen. Amen.
Oh my God. Unajua baba yake Ibrahim, babu yake Ibrahim alitoka kwenye familia yake, yani kule kwa Nuhu, akaenda mji unaitwa Kanaani. Alipofika pale, kumbe ndio ishu kamili ikaanzia pale. Ametoka kule akaenda pale, ikawa ishu kamili. Kwa maana kwamba haiwezekani umiliki kirahisi. Kuna vita vya ufalme ambavyo inabidi upigane upokee ushindi. Na leo naanzisha vita kwenye kila eneo unaloishi kwamba utokee mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana anavunja nira, hata wewe usinyamaze. Sema leo naivunja nira hiyo.
Naivunja Nira hiyo.
Sema tena, leo naivunja hiyo nira.
Leo naivunja hiyo nira.
Sema naivunja hiyo nira.
Navunja hiyo nira.
Unajua ni vizuri uelewe kwamba kila mwaka una maroho na kila mwezi una roho zake. Kuna roho za kuishiwa zinatembea kwenye miezi, lakini pia inatembea kwa masaa. Nitakufundisha siku ya Jumatano vile ambavyo roho ya kuishiwa, roho ya umaskini vinatembea kwa mwaka, kwa miezi na kwa siku. Ndio maana kuna mwingine anaamuka siku hiyo anapata hela, kuna mwingine anaamuka siku hiyo anafanyaje? Anapotea, anapoteza zote. Kuna mwingine anakusanya, kuna mwingine anafanyaje? Anatapanya. Sasa hizo ni roho ambazo zinatembea katika maisha ya watu, ni nira ambayo imeshikilia maisha ya watu wengi. Lakini kwa ibada hizi ambazo tunaenda kujifunza, kila roho iliyokushikilia kutoka kwenye familia leo ibomoke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema leo ibomoke kwa jina la Yesu.
Leo ibomoke kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema roho ya miungu inayonitumikisha, achia maisha.
Roho ya miungu inayonitumikisha, achia maisha yangu.
Roho ya miungu nikuambie nini? Sio kinyago. Maana watu wanasema kinyago ndio miungu. Wao unajua yule ana kinyago. No, hizo ni sanamu tu. Miungu ni kile kitu kinachokaa badala ya Mungu. Miungu ni kile kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa kuliko Mungu. Masaa mangapi Mungu anachukua kwenye maisha yako? Ni kipi kina heshima, kina nafasi ya kuabudiwa, kina nafasi ya kuheshimiwa? Ni kipi kina nafasi? Sasa unashangaa watu wengi wanakemea, lakini kumbe kuna miungu imesimama. Miungu inaweza ikawa nira. Kabila lako, mwambie jirani yako kabila lako. Sema tena kabila lako. Kabila lako wewe inaweza ikawa nira, muhaya. Sasa unakuta kwa sababu ya uhaya kila kitu kinaharibika, kwa sababu ni muhaya, kwa sababu ni Masai, kwa sababu ni Mchaga. Kuna roho katika hawa Wachaga, katika hawa Wamasai. Sisi Wamasai kuna Mole, Laizer, Lukumay. Hao wote usione hivyo. Ni sehemu moja, lakini wote wana maroho zao. Oh my God. Yaani ukienda kwenye roho ya kina Laizer wana roho yao inayowatawala, na kuna Laigwanani wao. Na kina Lukumay pia vile vile, na kina nani Mole vile vile, na kina wote pia, lakini katika hizo ni nira. Sasa unaweza unatembea na jina la Lukumay, ukoo wa Lukumay, lakini kumbe kuna nira inaniunganisha na wale malaigwanani na kila kitu. Kwa hiyo ile spirit inapoinuka, kama mimi sijaweza kusimama kama kuhani, bado itanisumbua na itasumbua familia. Usiwasikie kina Mushi, kina Mushi wamegawanyika kwa viwango mbalimbali. Kina Lema wote. Naongea vitu hapa. Kina nani taja, kina nani mwingine? Kina Limo na yule pale. Wote wako Kilimanjaro, lakini maroho yaliyopo pale. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila nira iliyosimama kufuatilia watoto na uzao, familia kwa familia, kwa jina la Yesu, naenda kuikata kwa jina la Yesu.
Kila nira iliyosimama kufuatilia watoto na uzao wangu, familia kwa familia, kwa jina la Yesu, naenda kuikata kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sema fire.
Fire!
Wangapi wanataka kuingia kwa undani zaidi? Yaani unataka uzame kwa undani zaidi. Nimekuwa kwenye haya maombi sio kitu kidogo na sio kitu, na unajua nataka pia ukumbuke kuniombea. Mwambie jirani yako kumbuka kumwombea mchungaji.
Kumwombea mchungaji.
Maana usizani naenda kugusa hizo madhabahu alafu nadhani zitasikia raha. Hazisikii raha. Na saa zingine nikikembea mapepo yana hasira na mimi. Yanafanyaje? Lakini uzuri tunalindwa na nguvu ya nani? Ya Jehova. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi saa zote ukumbuke kuniombea, kwa sababu usione ni rahisi tu kutaja vitu kama hivi. Nataja, nagusa madhabahu yao. Gideoni anaambiwa, wewe Gideoni, kinachowatesa wala hata sio wewe. Ni kitu kilichopo kwenye familia. Nenda karibu. Na ile miungu ilikuwa ikai kwa mwingine isipokuwa kwa Joash. Kwa nini kwa Joash? Kwa sababu kwa Joash kuna roho iko mle ndani inayosababisha ile miungu istawi na kukaa na kushikilia utawala wao. Sema leo naibomoa.
Sema tena, naibomoa.
Naibomoa.
Mwezi wa tano.
Mwezi wa tano.
Ninapoenda kuingia, hakuna nira ya adui itakayonishikilia kwa jina la Yesu.
Ninapoenda kuingia, hakuna nira ya adui itakayonishikilia kwa jina la Yesu.
Sasa Jumatano kila mtu aandike ukoo. Aandike nini?
Ukoo.
Aandike nini?
Ukoo.
Haya mambo siyaongei, ni mambo niliyafanyia kazi. Haya kina Sam na Bonek tukikutana miaka hiyo, wakati niko, unajua wakati unafanya unajifanyia deliverance saa nyingine hujulikani. Ila ukitoka ndio watajua ndio yule, na wewe utasema ndio mimi. Yusufu akiwa anaelekea Misri alikuwa hajulikani, lakini alipoingia alisaulika, kwa sababu neema ya Bwana inasimama zaidi. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayotumikisha familia leo haitasimama kwa jina la Yesu.
Roho yoyote inayotumikisha familia leo haitasimama Kwa jina la Yesu.
Fanya agano la kujifunza zaidi kwa habari ya Mungu aliye hai. Jifunze zaidi kwa habari ya Mungu aliye hai ili uweze kushinda haya maroho.
Hai.
Hatua nyingine, imani potofu ni nira. Imani potofu ni nira, inaweza ikakushikilia miaka na miaka na ukabaki vile vile. Miungu ya familia inaweza ikakushikilia, ukoo wako, kabila lako inaweza ikakushikilia, lakini imani potofu, imani potofu, yani ile kuamini vitu ambavyo sivyo, inaweza ikakushikilia wewe ukawa na matatizo. Umeaminishwa kitu ambacho sicho, unajikuta hiyo nira inakuangamiza wewe. Sema kwa jina la Yesu, imani yoyote potofu leo naibomoa, haitasimama kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema roho yoyote ya kuishiwa, roho yoyote ya kushindwa, haitashikilia familia yangu kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya kuishiwa, roho yoyote ya kushindwa, haitashikilia familia yangu Kwa jina la Yesu.
Wapendwa, nataka nimalize nikikwambia ibada yetu ya Jumatano ni ya muhimu sana, uwai, kwa sababu hili somo linahitaji muda, lakini pia kuyashughulikia yale maroho, maana usipoyashughulikia hayatakaya kuachia. Kuna watu mnapata tu habari nzuri, lakini hiyo habari nzuri inakuja na habari mbaya. Sema kwa jina la Yesu, haitakuwa sehemu yangu, haitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haitakuwa sehemu yangu. Haitakuwa sehemu yangu. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengine ambao mmewekewa, mko kwenye gereza la kila wakati ni misiba inatokea, misiba inatokea. Sasa unaona ni kitu kirahisi, kumbe ni maroho. Ukiangalia historia ya wazazi wako walikufa kwa umri fulani, wote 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 umri fulani, hakuna aliyevuka akafika pale. Usidhani na wewe utavuka kirahisi, lazima ukutane na Goliati. Sema leo nakutana naye.
Leo nakutana naye.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya mauti, ya mapema, achia maisha kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya mauti, ya mapema, achia maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema mpinge shetani naye atafanyaje? Atawakimbia.
Atawakimbia.
Karibia Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia.
Atawakaribia.
Kuna mahali pengine watu kuoa au kuolewa hakuna, wanazaa nyumbani. Akishazaa nyumbani, kienda kuuliza mama alizaa nyumbani, kiuliza bibi alizaa nyumbani, bibi wote, story imesimama kama picha moja. Sasa usidhani kwa sababu nimeokoka itakuwa hivyo. Unakuta umeokoka, lakini ile ile roho itakuvuta. Mchungaji, mtumishi, unaweza ukamkuta amesimama, lakini anavutwa na roho, unakuta anakunywa pombe. Sasa usianze kusema huyu pepo. No, kuna nira haijavunjwa ambayo adui bado ana mlango wa kupita pale na kuchukua chake. Sema leo nakata kata.
Leo nakata kata.
Sema kila mtambo ambao umewekezwa kwenye familia leo na uharibu kwa jina la Yesu.
Kila mtambo umewekezwa familia, leo na uharibu Kwa jina la Yesu.
Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Leo namaliza mapema sana sababu tuna huduma mahali pengine, na Jumapili pia tutamaliza saa 7:30. Jitahidi uwe unawahi.
Saa 7:30 ndio tutakuwa tunamaliza ibada zetu. Inua mikono yako juu, sema e Yesu, kwa neema yako inaenda kusimama kwa ukombozi wa familia, kwa ukombozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, kwa neema yako naenda kusimama kwa ukombozi wa familia, kwa ukombozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa neema ya ushindi iwe juu yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa neema ya ushindi iwe juu yangu kwa jina la Yesu,
Hebu kila mmoja anza kubomoa madhabahu yoyote inayokutesa, inayokusumbua.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu navunja kila kona,
Anza kuvunja kila kona, kila sehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila nira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ambayo adui ameisimamisha, ambaye ameisimamisha kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ambayo adui ameisimamisha, ambayo ameisimamisha kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote ya
Madhabahu yoyote
Kwa
ulimwengu wa giza,
ya ulimwengu wa
jina la Yesu,
anza kuharibu,
giza,
kwa
anza
katika jina la Yesu,
damu ya Yesu aliye hai,
kuharibu, anza kuharibu.
haribu kila madhabahu, vunja kila
tunavunja kila roho kwa jina la Yesu
Basetelekata
madhabahu kwa jina la Yesu.
Kristo. Tunaagiza moto kila mahali
Ribo shando la
lesadebasata
hai
Yesu,
yesalababa
kwa jina la Yesu aliye hai.
ribo shando robo
serebo
Kila roho, kila nila,
rabo
prakaza.
vunja kila
sindiribokoria
In
mahali kwa
bosinda,
Jesus' name.
jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Lusalaba
Kila nila, kila mahali,
Vunja, vunja,
lasete
tunaagiza moto kila mahali
vunja, vunja,
zolaba
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
omba, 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 moto, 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 moto,
lusala
Yesu.
moto,
terebo payasata.
Moto ule ulao kwa jina la Yesu.
In the name of
Kila
jina la Yesu.
Jesus, the grace of God, the power of God, the deliverance in the name of Jesus, in the name of Jesus.
nila kwa jina la Yesu, kila roho kwa jina la Yesu. Roho za ulevi tunavunja kwa jina la Yesu. Nira za umaskini tunavunja kwa jina la Yesu.
Lazataba
Yesu, moto wako
Yeye ameshaondoka,
lezereboha
tembea kila mahali kwa
ameshaondoka.
leze kosalaba.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nila, kila ila zote kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Vunja kila mahali kwa jina la Yesu. Vunja kila nila kwa jina la Yesu. Kila vifungo kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Tumepewa mamlaka ya kuvunja na kuharibu. Tumepewa mamlaka ya kung'oa kila ila za kishetani. Ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ila kwenye biashara zako, kila ila zote kwa watoto wako, kila ila zote kwa ndoa yako. Vunja hizo nira, vunja kwa jina la Yesu. Karabosakarababa. Karaborabasakayatarababa. Kila nila kwa jina la Yesu. Tunautuma ule moto ulao, tunauagiza ule moto ulao uteketezao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, achia kila mahali, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Achia moto, achia moto, vunja kila nira, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kila nila. Yes.
Rabos, vunja kila nira, nira inayokutumikisha, haribu kila nira inayotumikisha watoto wako, kila nira ya ukoo, nira ya familia, vunja kila nira inayokutumikisha kwenye kazi ya mikono yako.
Ripa paparabasa. Ripa paparabasaka. Rikarababababo. Rikarababababa. Kila nenozuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ule ulao, moto ule ulao kwa jina la Yesu.
Achia moto, achia moto, neno la Mungu ni moto.
Tunauliza uhuru wetu kwa damu ya Yesu, kila mahali kwa jina la Yesu.
Achia moto, achia moto kwa jina la Yesu.
Moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu aliye hai.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Tunakataa kila roho za utumwa, kila roho za vifungo, kila roho za utumwa.
Achia, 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 achia.
Achia, achia, achia kila lisilowezekana, achia kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu uko mahali hapa, moto wa Mungu uko mahali hapa.
Yes, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ripapaparaba, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila mahali.
Jifungue, jifungue katika vifungo ulivyofungwa.
Yes,
Nira ni vifungo unavyofungiwa.
yes, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Fungua kila vifungo uliofungiwa. Kama mnafahamu, wako watu wanafunga watu kwa uchawi, wanafunga vifundo, wanafunga mafungu.
Yes,
Na wewe vunja kila vifungo uliofungiwa.
yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Vunja kila vifungo kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Tunavunja kila vifungo kwa jina la Yesu Kristo, kila vifungo vya fahamu, kila roho ambazo zinazuia maendeleo ya fahamu zetu kwa jina la Yesu Kristo, kila vifungo vinavyozuia biashara zetu, kila vifungo vinavyozuia watoto wetu kwa jina la Yesu aliye hai, tunasimama na mamlaka ya jina la Yesu, tunasimama na mamlaka ya jina la Yesu, tunavunja vunja.
Wewe ni nabii wa maisha yako. Omba, omba kila vifungo, vifungo vya familia, vifungo vya marafiki, vifungo ulivyofungiwa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye masomo, kila vifungo waliofungiwa kwenye elimu yao, kwenye vichwa vyao, kwenye masomo yao, vunja kila mafundo, kila vifungo, vunja, vunja, vunja.
Yes, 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 yes.
Omba mpendwa, omba mpendwa, viti vya utukufu, funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Kila nila, kila nila kwa jina la Yesu.
Kila nira uliowekwa mlangoni, kila nira uliowekwa kwenye familia, kila nira uliowekwa kwenye ukoo, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, Omba mpendwa, ni wakati wa kuvunja nira, ni wakati wa kusema na mbingu za Baba, ni wakati wa kusema na mbingu za Baba.
Rapapapa robo shakarababa, robo shakarababa, rikarababa. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunavunja nira zote, tunavunja nira zote, kila vifungu vya kila namna, kila nira zote.
Vunja kila nira, ingia kwenye ulimwengu wa roho, vunja kila nira waliloweka kwa maandishi, walizoweka kwa maandishi, walioandika hewani, walioandika ardhini, walioandika kwenye karatasi.
Yesu, tunauliza nira yako iliyo laini itembee kwa watoto wako. Tunauliza nira yako Yesu iliyo laini itembee kwa watoto wako. Ripa papa robo shaka robo shaka, tunavunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Omba, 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 omba. Holy Ghost fire.
Tunauliza ule moto ulao, moto ule ulao kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Holy Spirit.
Kila nira zote, kila aina ya nira kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu, achia kila nira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Holy Spirit. Holy Spirit. Nira ya mateso. Ombea nira ya mateso. Jina la Yesu. Kila nira ya mateso iliyowekwa kwa ajili yako. Omba, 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 omba. Nyumba ya Baba ni nyumba ya sala. Omba, omba, omba mpendwa,
Nira ya mawazo, nira ya mawazo ya kushindwa, nira ya mawazo ya kukata tamaa, nira ya mawazo yote, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuona haiwezekani.
kwa jina la Yesu. Nira ya mateso kwa jina la Yesu. Nira ya mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kugairi, roho ya kugairi, hiyo ni nira.
Toka, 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 toka kwenye mawazo yetu. Tunavunja hizo nira.
Jina la Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Vunja, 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 vunja. Wewe ni nabii wa maisha yako. Tamka maneno, tamka maneno.
Raba raba ba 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 raba ba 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 ropo pa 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 rapa pa pa ripa pa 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 ropo shaka rapa pa.
Vunja nira ya mateso, nira ya kukataliwa, nira ya kukata tamaa, nira ya kukata tamaa, nira ya kugairi mipango unayopanga kwa jina la Yesu.
Jesus,
Ombea roho ya urejesho, ombea roho ya urejesho.
Jesus, karababa korobosaka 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 ripapaparabasaka.
Ribo shandorobo, rabo shandorobo, ribo sindiribo koria bosiria, oria bo shandorobo, ribo ribo ribo, koria bo shandorobo, koria bosiria.
Tunakwenda kurejesha, tunakwenda kurejesha.
Sauti ya chini.
Tumepewa mamlaka ya kurejesha, tumepewa mamlaka ya kuotesha, tumepewa mamlaka ya kupanda, tumepewa mamlaka ya kuamrisha vitu vikaumbika.
Yes, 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 yes. Rabos.
Tumia mamlaka mchana wa leo.
Ndio, ndio.
Panda mema kwenye biashara yako, panda mema kwenye familia yako, panda mema kwa watoto wako.
Yes, ndio,
Watoto wako hatakuwa mkia, watoto wako hatakuwa kataliwa, watoto wako hatakuwa mashoga, watoto wako hatakuwa waajabu.
ndio.
Panda vilivyo vyema ndani yao, panda kwenye familia yako.
Yes, yes.
Tumia hayo mamlaka kwa jina la Yesu,
Omba roho ya kurejeshewa. Jina la Yesu, rejesha vilivyoliwa na madumadu na nzige na parare kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Tunapanda, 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 tunapanda Yesu, tunapanda mema, tunapanda mema kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye huduma zetu.
Panda uzima, panda kutawala, panda kuzidishiwa, panda baraka. Ita roho ya kurejeshewa kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes.
Tunapanda mema, tunapanda, tunapanda mema.
Tunapanda, tunapanda, tunapanda.
Yes.
Yes.
Rabababa
Boshandorobo koria bosindiribo koria boshandorobo bobo rabo shandorobo koria bosiri koria bosindiribo koria bosiria ribo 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 koria boshandorobo bobo rabo shandorobo koria bos koria boshandorobo bobo ribo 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 koria boshandorobo koria bosiri.
rikarapashaka rikarabababa. Machipuzi nayaona. Rikarabasaka. Watoto tunapanda mema, watoto tunapanda mema, watoto tunapanda mema. Roho ya kuchanganyikiwa tunakataa, tunapanda uzima. Roho ya kutokuelewa darasani tunakataa, tunapanda akili njema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Tunapanda mema Yesu, tunapanda mema kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Woo! Jesus,
Ombea agano jipya na Mungu, ombea agano jipya.
Jesus, Jesus,
Agano jipya nalipokea mwezi wa 5, kutembea kwenye agano jipya.
Jesus.
Ombea agano jipya na Mungu.
Amlisha,
Amuru rabo shandorobo koria bosiria.
amlisha, amlisha agano jipya, amlisha agano jipya, uliza agano jipya.
Mungu amesema kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, akasema na Abraham, akasema nitakufanya kuwa taifa. Hilo ni agano.
Jesus,
Ombea agano lako la kuwa taifa. Ombea agano lako la kuwa mtu mkubwa.
Jesus. Yes, yes,
Yako maono yako ndani yako. Hayo maono ni agano lako na Mungu. Viko vitu Mungu anaongea na wewe.
yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 4 kuingia wa 5, viko vitu Mungu anaongea na wewe. Ombea roho ya agano ya kuzidishwa, ya kubarikiwa kitaifa na kimataifa.
Yesu, Jesus.
Ombea roho ya agano, agano la mikono yako, agano la miguu yako, agano la uzao wako, agano la watoto wako.
Yes,
Ibrahimu, nitakuzidisha. Omba roho ya kuzidishwa.
yes, Yesu, tunauliza agano hilo Bwana.
Ribo shandorobo, rabo shandorobo, ribo sindiribo, koriabo shandorobo, rabo rabo rabo, koriabo sindiribo, koriabo siria, Ribo shandorobobo.
Agano lako linavunja nira, agano lako linatuinua, agano lako linatutoa, agano lako linatupandisha, agano lako linatuinua, agano lako Linatuheshimisha. Agano lako Yesu.
Rabo shandorobo koriabo siria.
Nauliza agano lako Jehova.
Zibo shindiribo koriabo siria.
Nauliza agano jipya. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Koriabo shandorobo. Rabo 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 rabo.
Kwa jina la Yesu. Agano jipya.
Koriabo siriabo shandorobo baba.
Agano jipya.
Ribo shindiribo koriabo siria.
Kwa jina la Yesu. Kila mahali agano jipya. Kila mahali agano jipya.
Ribo ribo ribo.
Kwa jina la Yesu.
Ombea agano.
Kwa jina la Yesu.
Agano ndio ushindi wako.
Kwa jina agano la kuinuliwa.
Agano ndio ulinzi wako. Agano ndio hatua yako.
Agano la kupandishwa.
Agano ndio ushindi wako.
Agano la kuinuliwa.
Agano ndio ulinzi wako.
Ninaona watu wa Mungu wakiinuliwa.
Jina la Yesu.
Agano jipya.
Ni wakati wa maombi. Wewe ni nabii wa maisha yako.
Agano jipya.
Wewe ni nabii wa hatua yako.
Tunatabiria maisha yetu wenyewe.
Wewe ni nabii wa watoto wako.
Agano la kuinuliwa.
Mtumishi wa Mungu akasema kwenye roho ya agano, ombea kizazi chako kuanzia leo na kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kizazi cha nne.
Agano la kupandishwa. Agano la kuinuliwa. Agano la kupandishwa. Agano la kuinuliwa. Agano jipya.
Mwambie Mungu agano, tembea na mimi, ombea roho ya agano.
Agano la Yesu mwenyewe linalovunja nira zote, linalobomoa maagano, linalovunja mikatale yote. Agano jipya. Agano jipya, agano jipya kwenye biashara, agano jipya kwenye kazi, agano jipya kwenye ofisi, agano jipya kwa watoto, agano jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu msaada wa karibu,
Ripa papa, robo shakara baba, robo shakara
uweza wa
Omba, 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 omba.
papa, robo shakaraba, robo shaka,
Omba roho ya agano. Pendwa, tembea na roho ya madhabahu. Ombea kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne.
robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Wewe ni nabii wa hatima yako mwenyewe. Omba kulingana na neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Yes. Asante Yesu.
Rabo, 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 rabo.
Asante kwa agano lako.
Ribo sindiribo koriabo siria.
Asante kwa agano lako.
Jehova riabo shandorobo.
Asante kwa agano lako. Asante kwa agano lako.
Mungu unaishi, Baba unaishi, wewe unaishi.
Asante kwa ukombozi wako. Asante kwa wokovu wako.
Umesema na Abraham utamfanya kuwa taifa.
Asante Yesu, asante. Asante Yesu. Kwenye ofisi zetu, kwenye biashara zetu,
Kanisa lako hili unaenda kulifanya kuwa taifa, unaenda kulibariki kitaifa na kimataifa, unaenda kuimarisha mipaka yao, unaenda kuimarisha kazi zao, unaenda kuimarisha ofisi zao, unaenda kuimarisha biashara zao kwa jina la Yesu.
tunauliza agano lako. Tunauliza agano lako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Namuona mtu mmoja akiimarishwa, namuona mtu mmoja akitendewa, namuona mtu mmoja akibarikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni nabii wa kinywa chako mwenyewe.
Kwa jina la Yesu. Karabo sakaraba baba. Karobo sakarapapa. Karobo sakarapa. Karabo rapasaka. Moto wa Mungu aliye hai. Moto wa Mungu aliye hai.
Moto, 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 moto.
Moto wa Mungu aliye hai. Moto wa Mungu aliye hai.
Holy Ghost fire.
Moto wa Mungu aliye hai. Moto wa Mungu aliye hai.
Ita Yesu, mwambie Yesu, mwite Yesu,
Hey. Oh, Roho Mtakatifu yuko hapa.
mwite Yesu.
Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu yuko kazini. Oh, rapa sakara baba. Ropo saka yapasa.
Ita tena Yesu, mwambie
Ropo saka yatarapa. Ropo saka yatarapa. Ropo saka yata. Ropo saka yata. Robo saka.
Yesu.
Jesus. Jesus.
Oh, mwambie tena Yesu wangu Baba yeye.
Hey. Oh, Jesus.
Ribo shando robo bo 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 bo.
Jesus.
Koria bo sindiribo koria bo siria.
Yesu usiyesahau sauti zetu.
Ni wakati wako na mbingu.
Yesu uliyeko mahali hapa.
Ni wakati wako na mbingu za Baba.
Yesu uliye mahali hapa.
Ni wakati wako na mbingu za Baba.
Watu wako wanainuliwa.
Mbingu za Baba zimeshuka.
Watu wako wanainuliwa.
Mungu ameshuka mahali hapa.
Watu wako wanainuliwa.
Uwepo wa Mungu umeshuka mahali hapa.
Rapa pa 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 pa.
Baba yuko mahali hapa.
Rapa pa pa.
Mbingu ziko mahali hapa.
Mbingu zimeachia.
Koria bos.
Robo shaka rapa pa.
Koria bos.
Rapa pa pa.
Ribo shando robobo.
Robo shaka rapa.
Rabo sindiribo koria bosiria.
Robo shaka rapa. Robo shaka rapa.
Koria bo shando robobo.
Robo shaka rapa.
Mungu riabo sindiribo. Koria bo shando robo. Rabo rabo rabo. Horia bo sindiribo koria bo siria. Jehova riabo shando robo.
Jesus. Jesus.
Zibo shando robo koria bo sindiribo.
Jesus. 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 Jesus.
Kerubi maserafi wanaimba haleluya, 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 Nainama mbele zako wakilisifu jina lako.
Yes.
Haleluya, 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 amen. Maserafi
Hallelujah.
wanaimba haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Takatifu, mtakatifu, takatifu, takatifu Bwana. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Manyama. Piga makofi kwa ajili ya Pastor Manyama. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kila amefanya mbele za Mungu na nyumbani mwa Bwana, na ile neema juu ya maisha yake. Pigia Mungu makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Tunaheshimu uwepo wako na ile neema ambayo iko ndani yako. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu tena. Sasa ongeza makofi yako matatu manne kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Noah Lukumay.